Mtazamaji, karibu. Hivi sasa tunaelekea katika sehemu ya kubadilishana mawili matatu, na siku hii ya leo ni muhimu kwako ili utoe maoni yako kuhusiana na yaliyozungumzwa hapo jana na Rais Uhuru Muigai Kenyatta, hususan akizungumzia swala zima yaliyofanikishwa kwa hadi kufikia leo hii na serikali ya Jubilee ikiwa anaiongoza kama rais. Hivyo basi zungumza nasi kupitia 22422, lakini hili ndio swali letu ambalo tunataka maoni yako. Utupejee maoni yako ni yapi kuhusu utendakazi wa serikali ya Rais Kenyatta, yani serikali ya Jubilee, na ni yapi unaona yaliafikiwa au kufanyika vizuri na ni wapi serikali haikutimiza. Tupe maoni yako hayo, alafu tutakuwa tunayapa kipaumbele katika studio zetu siku hii ya leo. Nitakuwa na Javas Bigambo baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwa hivi sasa niko naye Dennis Ndambi ambaye amekuwepo kuanzia mida ya asubuhi. Atakuwa na toa maoni yake na uelewa wake kwa yale yaliyojiri. Sijui kama hii ni Ndambi ama Ndambi.
Ndumbi.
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 Sio Ndumbi. Seme kitu. Karibu sana Dennis Ndumbi katika studio zetu.
Asante.
Dennis, nafikiri ulikuwa mwepesi wa kufuatilia yaliyojiri jana maeneo ya Bustani la Uhuru na ukamsikia alivyoeleza kinaga ubaga Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa ufupi ni kama kuwa anazungumzia aliyoyafanya tangia aapishwe kama rais na hadi leo hii wakati anasherekea sherehe yake ya mwisho ya kitaifa. Je, uliridhika na jinsi alivyoeleza bayana aliyoyafanya kama rais chini ya serikali ya Jubilee?
Asante sana. Kitu cha kwanza ambacho niliona na kitu ambacho inafaa tuangalie kwa kiongozi ni furaha ya kiongozi wa kitaifa, kwa sababu tunasema kwamba kiongozi akikuwa amekasirika, tena nchi inaumia, na ni vizuri kama nchi tujue uchungu wa vita vya panzi, kwa sababu vita vya panzi furaha ya kunguru. Viongozi wakipigana, kunguru ni ugonjwa, umaskini, ujinga na mambo mengi ambazo zinatuumiza sisi kama wananchi. Na ni vizuri kama rais angekuwa mpatanishi na mtu wa kusamehea. Tungetumia ile hafla kushikanisha nchi ambayo imetoka katika maradhi ya corona, wananchi wanaumia na njaa na mambo zingine mingi, na pia viongozi kwa pale juu tunaingia katika zile siasa za moto. Siasa zina joto sana za uchaguzi. Kwa hivyo rais angetumia ile hafsa kuunganisha Wakenya na ile progression, nikisema kwa kizungu kidogo, ile ambayo tulitoka nayo kwa prayer day, ile ya kusema nimekusamehea, wewe ni ndugu yangu, tuelekee pamoja. Kwa hivyo niliona kama rais hana furaha na ile kuunganisha.
Nini kinachokufanya useme rais ana furaha wakati alikuwa pale na akaeleza bayana aliyoyafanya na akaweza kumaliza? Ni nini ambacho uliona katika matamshi yake ambacho kimtazamo wako unaonyesha kwamba hii ilikuwa hasira, hii haikuwa furaha?
Kitu cha kwanza ni protocol hakuzingatia, hata kuita ndugu yake Raila ama mdogo wake wa rais kuongea. Kitu cha pili ni ile intonation ya sauti. Kuna wakati mingi alikuwa na shout ile, sauti yake haikuwa, nyuso yake pia haikuwa nyuso imefurahia. Kwa hivyo unaona kama ni kiongozi ambaye anaenda retire kama amekasirika, ni kiongozi ambaye hana furaha, na si vizuri kwa nchi iongoze na kiongozi ambaye amekasirika, kwa sababu tunaona kama yeye ni ile symbol of national unity. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu cha pili ni kwamba ile hafla si hafla ya rais peke yake. Ile ni hafla ambayo tulipata mambo mingi. Ile nguvu ya kujitawala, nguvu ya uamuzi wa kibinafsi, demokrasia, kwa sababu ni hafla ambayo inafaa to take stock na utendakazi wa serikali. Ni hafla ambayo wananchi wanafaa wasikize tumefika wapi, tumetoka wapi, tunaenda wapi. Ni hafla ambayo kiongozi lazima awe sensitive kiroho kusema kweli kuna njaa, kwa sababu tukikaa hapa kuna counties 23 ambazo haziwezi lisha watu wao. Kuna Wakenya zaidi ya milioni 3 hawana nguvu ya kuweka chakula kwa meza.
Tuna mambo mingi 59 years after self rule, bado nchi wananchi hawezi jitegemea. Na hii si ati kusema wewe ni mbaya ama wewe ni mzuri ama nini. Tunaangalia, tunakaa chini, tunasema kwamba kitu ambacho ni muhimu sasa ni sisi kuchukua hisa, taking stock na ukaguzi. Rashid, wewe tulikupatia ukuwe rais miaka 10, tumefika mahali tumefika, na kama tujafika mahali tumefika, nini ambacho kimekuwa ni kizingiti cha kufika hapa?
Na ndivyo alivyofanya.
Unajua ile stock, utendakazi wake alisema vitu ambazo amefanya, lakini taking stock ni pia vitu ambazo hajafanya.
Kwa ili kujua kama hakufanya itabidi Mkenya aanze na vile alivyofanya tuweze kuangalia kwanza, je, vipo tunaviona? Mfano amesema kwamba ukiangalia ufanisi wake kwa maswala mathalan ya uchumi ni kwamba uchumi umeimarika kwa kiasi fulani anapokuwa anazungumza masuala ya deni, kwamba tusiangalie ukubwa wa deni, tuangalie limetumika kufanya kitu gani na limezalisha kitu gani.
Ni ukweli, ni kweli.
Alieleza bayana hiyo. Akaja akasema kwamba ukiangalia masuala ya miundo msingi na ujenzi wa barabara, ameweza kupiga hatua kubwa zaidi miaka 5 iliyopita, na hii miaka hii akazidisha kwa kilomita nyingi zaidi.
Ni ukweli.
Kwa hiyo nafikiri alitupa nafasi sisi tusikie anachokisema, alafu sisi tuchambue tuone, je, ndipo ama sipo. Dennis, aliyozungumza rais kama utendakazi wake umeridhika nao?
Sijaridhika kwa sababu uchumi alisema kwamba alitumia what we call global indexes, kwamba uchumi tumekuza mpaka trilioni 11, barabara tumejenga, stima tumekuza kiwango fulani, lakini Rashid, hatuna ubaya na barabara, lakini hizi barabara, kutumia hizi barabara ni uchungu kwa Mkenya.
Naam.
They are inaccessible kwa sababu bei ya mafuta kali. Hata barabara ya kwenda airport siku hizi unalipa kwenda, kulipa stima ni uchungu. Umeelewa? Kwa hivyo hata kama umesema uchumi umekuza kwa trilioni 11, ile uchumi wa mwananchi umeumia. Na hatuna shida kwamba hiyo pesa ilienda kwa infrastructure, lakini tunasema katika mambo ya polisia ama demokrasia kwamba when you're building a road it has to be advised by kile wananchi, ile business ama vile wananchi watajitegemea.
Naam.
So vile ambavyo inafaa tuangalie uchumi kwa sasa, ni inafaa tuangalie uchumi ya Mkenya binafsi. Mkenya binafsi, hizi hospitali tumejenga zinamfaidi, anaweza kulipa ile medical care. Mkenya kweli, hizi barabara tumejenga, yuko na pesa ya kuzitumia. Hii stima ambayo tumeconnect, yuko na pesa ya kulipa. Gharama ya maisha ni uchungu sana kwa Mkenya. So lazima, hatuwezi, ndio umesema umefanya mambo haya yote, lakini sisi uzuri wa huyo mambo, hizo mambo umefanya hatuzisikii.
Lakini jana nafikiri, lakini Dennis jana
Kwa hivyo ni kuongea tu kihaki, si kwa uchungu, ni kuongea tu kwa kihaki kusema kwamba sisi wa Kenya tunasikia uchungu fulani.
lakini jana alieleza, jana alisema katika barabara, maanake alisema kwamba alipotengeza hizi barabara kwamba wewe unaamini kwamba kuna mtu ambaye kwako, kuna baadhi wanapoteza maisha yao kwa sababu hawezi fika hospitalini kwa sababu barabara ni mbaya.
Kwa hivyo pia tuangalie, ndio.
Kuna watu kwa hawezi kufika shule kwa sababu barabara ni mbaya. Usalama unaathirika hapo katikati. Kwa hiyo kuna watu ni wafanyabiashara, kuna watu ni wakulima, wana mazao hayafiki, yanachelewa kwa sababu ya ubovu wa barabara. Kwa hiyo alisema kwamba ukiangalia kwa upande mmoja utaona kwamba hazina faida, lakini wengi ile barabara ndio maisha yao.
Rashid, wacha nikuulize. Muda wa corona tumepoteza Wakenya zaidi ya 6,000. Shida ilikuwa barabara.
Ni janga la kitaifa ambalo lilikuwa haliwezi kuepukika, Dennis, dunia nzima.
Corona tumeona kwamba watu wamepona.
Naam.
Ugonjwa ambayo inapona inamaanisha ina dawa na ina matibabu. Shida haikuwa ni barabara. Shida ilikuwa ni gharama ya matibabu. Umeelewa? Na njia ni vizuri. Vile nasema kwamba lazima tuangalie gharama ya maisha. Kwa sababu bado ukijenga njia na uniambie nitafika hospitali haraka, nitafika hospitali na hospitali hainichukui. Kwa sababu bei ya oxygen yenyewe ni kama bei ya Range Rover mpya. Umeelewa? Hata ukisema mimi ni mkulima na nimekujengea njia, ile cost of production ya mafuta ya kununua farm inputs siwezi. Kwa hivyo hata kama tumejenga mabarabara mazuri, mabarabara ambayo yanapimana na magorofa, ukikosa kuangalia bei ya gharama, hayo mabarabara tumejenga hayana faida.
Kwa hivyo vile nasema miaka 59 from independence, kitu ambacho hatujazingatia kwa makini ni gharama ya maisha, tuondolee uchungu wa gharama ya maisha kwa wananchi. Na wacha nikwambie kitu ambacho kimefanyika katika miaka 10 ambayo imepita. Tumeona ile informal sector imetoka kutoka around about 60%, sasa imekuwa 90% informal sector ya ile job market. Ile formal sector ambayo serikali sasa inasema tumeandika kazi na mabiashara zimeandika kazi ni 10% peke yake. Inamaanisha kuna mabiashara za 90% serikali haijachangia uchumi wao, serikali haiwajui kipolisia, na kwamba hii formal sector ambayo ni 10% imeshindwa kuchukua hizi biashara ambazo ni informal ikazifanya formal. Inamaanisha watu tax base yetu ni ndogo, hawa contribute to the building of the nation. Kwa hivyo lazima tuangalie mambo ya makini, kwa sababu vile tulikuwa tunachukua ile self rule yetu, ile hiyo haki ya kujitegemea, ilikuwa kwamba uchumi ya mwananchi haiwezi zorota.
Dennis, nakuuliza swali na nafikiri nafurahi sana unapokuwa unafafanua jinsi gani ambayo ungependa Mkenya wa kawaida aweze kufaidika na uchumi.
Uchumi wa mwananchi lazima inuke. Ndio.
Tumeona kwamba aliyozungumza jana si tofauti ambayo amekuwa akizungumzwa na naibu rais katika mikutano yake ya siasa chini ya mwamvuli wa UDA, akisema ni kilomita ngapi serikali ya Jubilee ilifanya, jinsi ambavyo waliunganisha umeme.
Ndio.
Nafikiri haya ndio baadhi ya matunda ambayo ameyashikilia Rais Uhuru Muigai Kenyatta, na ni matunda ambayo pia naibu wa rais akapata nafasi uyazungumza, maanake anajivunia.
Ndio. Ndio.
Ikiwa kwako unaona kwamba hayana faida ya moja kwa moja na maisha ya mwananchi wa kawaida, je, unaweza kusema kwamba serikali ya Jubilee inajivunia vitu ambavyo kimtazamo wako havikufaidisha taifa la Kenya?
Sijasema hazina faida, usinichukue vibaya.
Naam.
Nimesema kwamba mwananchi wa kawaida hawezi kuzifikia kwa sababu ya gharama ya maisha.
Naam. Naam.
Hata tukijenga mahospitali, tujenge mabarabara, chochote ambacho tutajenga na mwananchi atapita tuone wa ni kizuri, lakini mwananchi hawezi afford hiyo barabara. Sasa kutumia barabara ya juu lazima ulipe shilingi fulani, mafuta ni shilingi fulani, kununua magari ni shilingi fulani. Mtu mwenye barabara ya chini jam ndio imemzonga. Kwa sasa mimi mwenyewe situmii, kwa sababu lazima nichague ni mafuta nitaweka ama ni familia nitanunulia chakula. Jana nimekaa na familia nikamwambia siwezi nunua maziwa tena, kwa sababu lazima nifikirie whether mtakula kidogo na muende shule ama nitanunua maziwa. Vile nasema tukijenga mabarabara lazima tuhakikishe kwamba hizi barabara wenye tunajengea wataweza kuzitumia. Hatujengi vitu ambazo they are inaccessible kwa sababu ya gharama ya maisha. Umeelewa? Na hivyo tu ndio nasema, kwa sababu miaka 59 ambazo tunasema na Deputy President amesema kitu fulani, kwa sababu walikuja na hiyo Big Four, hizi plan zote za SGR na nini, hao ndio walifikiria. Lakini amekaa chini akafikiria, akaona tusipopeleka pesa hapa chini, hizi vitu zote tunajenga, tutakuwa tunajengea nani? Watafikia kivipi? Watazitumia kivipi? Ule siku, leo ule farmer ambaye anachunga ng'ombe za maziwa Murang'a, hata ukimwambia atumie barabara apeleke maziwa yake kwa faktoria, anaangalia bei ya vitu mingi. So at the end of the day, if we don't address the cost of living, hizi barabara ambazo tunajenga hazitakuwa na faida. Na sisemi tusijenge, tujenge, tuangalie zote, tuweke at par, tuseme priorities zetu kwa sasa hivi ni gani, kwa sababu mwananchi amepitia kwa shimo mbaya sana katika mambo ya COVID na mambo mengi, kuna ile depression. Kwa hivyo lazima kidogo uinue hali ya mwananchi ndio aweze kutumia hizi barabara ambazo tunasema.
Na bila shaka bado tunaendelea na vita, tuweza kuchukua mapumziko mafupi, lakini kuna hoja ambayo nitakuwa nataka aweze kuitafakari Dennis, ili tukirudi aweze kuzungumza kwamba je, unaweza kutenganisha ufanisi wa serikali ya Jubilee na naibu wa rais, ama je, unaweza kutenganisha kutofanikiwa kwa serikali ya Jubilee na naibu rais? Nafikiri ni swala ambalo tutaweza kumuuliza zaidi tukirudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Ni wote wapewe kongole, na kama ni kashfa ni wote, ama wengine wanaweza kuwekwa pembeni na ima kongole ama kutopewa kongole.